Hapo wakati umeongelea kasoro za uchaguzi ikiwemo hayo makaratasi, kuna mmoja pia nilikuwa naangalia BBC anasema kwamba amekuta jina la baba yake ambaye amefariki mwaka 2018 katika ile karatasi ya kupiga kura.
Naam. Naam. Mm. Naam, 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 naam. Kwenye karatasi za kupiga orodha ya majina.
Kwenye orodha ya wapiga kura, lakini jina lime reflect.
Kwa hiyo mzee amefariki 2018 lakini jina liko pale.
Naam.
Ese.
Huyo mzee anaitwa Ambrose Muasya ambaye amefariki Oktoba 2018, lakini inaonekana amejiandikisha kupiga kura katika mji wa Machakos karibu na mji mkuu wa Nairobi, ambapo mwanae sasa Alex ndo alikuwa anazungumza.
Kule Kenya. Amelikuta jina la babake.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya kasoro ambazo zilikuwa ama zimetokea huko nchini Kenya.
Changamoto.
Nyingine pia nilisikia kuna baadhi ya vituo vilichelewa kuanza zoezi la upigaji kura.
Ya.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo
Sasa
Hapo hapo kwenye
hayakwenda sawa.
kwenye majina unajua kinachotokea?
majina, kwa sababu inakuja kureflect kwenye takwimu, sababu mara nyingi wanavyotutangazia huwa wanatangaza kutokana na watu waliojiandikisha, wangapi walipiga kura na kura zili.
Naam, naam, naam. Waliojiandikisha ya. Ya.
Hii inaathiri vipi ule mchakato mzima wa majibu, ama inaweza kusababisha any kind ya watu kucheat?
Mm.
Hii imekaaje hii?
Kuna vitu viwili, mara nyingi ukikuta watu wanalalamika hivyo huwa wanafikiri kwamba kuna majina yameingizwa kwenye listi
Ingizwa, yes.
Okay, yeah.
kwa lengo la kuiba kura.
Mm.
Hicho ni kimoja, lakini mara ya pili pia nyingine ambayo wanazungumza ni mambo pia yale ya ubinadamu tunazungumza. Kule Kenya nao wana tume moja ama wana taasisi moja kama ya kwetu hii RITA ambayo inasajili vizazi na vifo.
Human errors. Vizazi na vifo.
Na vifo, yes.
Na kwa hiyo ambacho kinatokea mara nyingi ni kwamba mimi nikifiwa na ndugu yangu ambayo kimsingi alipiga kura katika uchaguzi uliopita, nalazimika kuchukua cheti cha kifo cha ndugu yangu kipeleka kwenye hiyo bodi ambayo ni RITA ya kule Kenya.
Kule.
Wao wanaichukua, wanawasiliana na tume ya uchaguzi kule Kenya kwa ajili ya kupeleka hiyo taarifa kwamba kuna mwenzetu huyu tumeletewa taarifa yake kwamba amefariki dunia, kwa hiyo hatuweza kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu, wamuondoe.
Kwa hiyo inabidi wamuondoe kwenye orodha.
Kwa hiyo sasa kinachoonekana sasa hivi ni kwamba inawezekana walipelekewa wakasahau kuondoa, ama inawezekana vile vile kwamba hakuna mahusiano
Yeah.
Haikupelekwa.
mazuri kati ya hiyo taasisi ambayo inasajili vifo na vizazi pamoja na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya hicho ni miongoni mwake.
Na